Aha, asante sana wewe na ambao unazidi kufuatilia YouTube channel ya Isaac Waihenya. Kama bado huja subscribe, fanya kusubscribe ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Anasema lazima kanisa liheshimiwe. Nani huyo? Huyu ni mzee Jeremiah Tuye na ambaye ni mwenyekiti wa parokia ya Maikona. Basi katika eneo la Maikona, kaunti ya Marsabit. Jeremiah anahisi kwamba mvutano na mihemko iliyopo na ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika shule ya msingi ya Maikona na ambayo ni shule ambayo inamilikiwa na kanisa Katoliki, hiyo ama hali hilo ni ukosefu wa heshima na kuikosea kanisa Katoliki heshima. Kulingana naye, anahisi kwamba kila mja ana haki yake, kila mja vile vile ana imani yake, na hivyo kila mja anafaa kuheshimiwa kulingana na imani, dini na vile vile msimamo wake, haijalishi basi anatoka upande upi au jamii yake. Na hivyo kulingana naye ni kwamba jamii inayoishi katika eneo lile kwa pamoja, anahisi kwamba kuwa swala na ambalo limekuwepo mvutano kati ya wanaounga mkono kuvaliwa kwa hijab shuleni na wanaopinga hilo, anasema kwamba ni kukosea kanisa Katoliki heshima. Kulingana naye, anaomba tu kwamba itakuwa vyema iwapo ataheshimu kanisa, na msimamo wa kanisa kulingana naye ni ule ule kwamba haitaruhusu hijab kuweza kuvaliwa katika shule. Ni mvutano na ambao uliopo na ambao umekuwepo kwa majuma kadhaa na pia unaendelea. Wengi wanasema utaadhiri basi masomo na vile vile matokeo, hususan ikizingatiwa kwamba watahiniwa wanakaribia kukalia mtihani ule wa KPSEA wale wa grade ya 6 na vile vile KCS, KCPE wale wa darasa la 8. Na hivyo tasubiri tuone mambo yatakwenda kwendaje tu panapozidi swala hili na ambalo tunaomba suluhu liweze kupatikana kwa haraka. Linatarajiwa kutatuliwa hivi karibuni, lakini pinde linapokaribia kupata suluhu ndio kana kwamba pindi linapoendelea kuwa gumu zaidi, au sio? Ila yatakayojiri basi utakuwa kwanza kuyapata tu papa hapa kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya. Cha muhimu ni kama bado huja subscribe, basi fanya kusubscribe na uweke notification on ili akishuka unapata tu kuyapata mapema mapema. Hebu msikie Bwana Jeremiah Tuye huyu na ambaye ni chairman wa Maikona Parish kuhusiana na swala nzima la hijab.
Sisi kama kanisa kusema kweli tumechangia kuendeleza elimu katika sub county hii hata na area hii. Kama kanisa Katoliki tumeanzisha hii shule 1969 na ni 54 years. In this school we have produced many many very prominent people. Na mpaka tuheshimiwe. Kanisa mpaka iheshimiwe. Na mpaka leo even recurrent expenditures however small, kanisa letu hapa Maikona inachangia kusaidia hii shule yetu ya Maikona. Sijui ni kwa nini hatuheshimiwi. Hapo mbeleni kanisa letu pia tulitaka kuwa na mchoro huku ndani ya class na huku kwingine, kwa sababu tunaona hii ni shule yetu. Lakini board ilisema hapa tunaishi na Waislamu na wengine, kwa hivyo haistahili, hebu tutulie. Tukamwambia, tukasema okay, ni sawa, kwa sababu hata tulikuwa tunataka tuweke hii sanamu ya Maria hata huko, lakini walipotuambia tunaishi na Waislamu mpaka tuheshimu, tukasema ni sawa, hivyo hakuna shida. Tukasema ni sawa sawa, acha tufanye mambo yetu kanisani ya kidini, tufanye kanisani. Hata hawa wengine wa Gabra wako na hata mila yao, kila mwezi, kila wakati mwezi unaandama, wanakuwa na sherehe wanafanya. Kuna vitu wanaweka huku kwa forehead. Bodi ilikuwa imewaambia hii ni huko kwenu, lakini wakifika hapa mpaka watoe. Hiyo wamekubali na ni maneno ya shule number 1. Sasa hii hata hii ya Waislamu si geni, si nothing abnormal. It's just like that. So if the board decides we are living with the Muslim, I mean the Christians and others, so let us not do it, then the people should respect. Hata kanisa mpaka watu waheshimu.